Hivi Mo, kwa nini wanawake hawariziki?
Oi. Yaani kuto kuridhika kwa mwanamke, hiyo ni kanuni ambayo yaani ni ustaarabu ambao wametoka nao tangu katika bustani ya Eden. Kipindi kile Eva amepata bahati ya kuishi na Adam katika bustani. Unajua katika ile bustani kulikuwa kuna matunda mengi sana. Na mpaka Eva anatoka pale anaenda kula lile tunda lile la katikati kule. Alikuwa ashakula mapera, matunda yote yani katika bustani alishakula, ameshiba fresh. Lakini alipofika kule akatamani kula na lile tunda. Kwa hiyo hata Eva alipokula yale matunda, mwanangu, ndo mwanzo wa matatizo makubwa sana kwa binadamu yakaanza, ni uchafuzi wa dunia, nini, mambo mengi yalitokea baada tu ya mwanamke kulila lile tunda. Lakini sio kama pia pale alikuwa ameridhika. Angekutana hata na tunda lina moto moto angekula tu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumridhisha mwanamke kwa namna yoyote ile. Wale ni ustaarabu ambao wewe fikiria kwanza Eva ndo mtu ambaye alijaribu kupingana na Mungu. Umeona? Tangu since uko day one. Ambia Mungu mimi nataka nikajaribu, akaenda akala lile tunda. Sasa wewe leo utokee umridhishe mwanamke wewe. Mimi naweza nikasema tena mwanamke ana vitu viwili anavihitaji kwa mwanaume. Kama sio viwili vitatu. Cha kwanza mwanamke anahitaji pesa ili mradi ya kuheshimu.
Heshimu ndio.
Alafu anahitaji uwe na nguvu za kiume ili mradi akupende. Pia mimi nadhani na cha nyongeza, mwanamke anahitaji company, anahitaji muda kutoka kwa mwanaume. Na ndio maana hata kipindi kile katika bustani vile Adamu alivyochomoka tu, alivyopata nafasi ya kuwa na nyoka, akaondoka. Kwa hiyo ukitaka kumridhisha mwanamke, akipata mtu kidogo tu kumchekea, anaondoka.
Tayari.
Huyo ndo mwanamke.
Ila wanawake.